Kama ni uchawi sasa hivi jamani, ni wachungaji wanaongoza. Mimi nawaambia kuliko waganga. Mfano sasa hivi kumetokea corona. Umeelewa? Wako wachungaji ambao wa miungu hawana adabu. Kwa sababu Mungu amesema nimekupa bure, ombea watu bure. Toa sadaka hii, mimi nakwambia itajenga madhabahu, utapata corona. Na watu pasipo kujua wanakimbia kwa sababu wanaogopa kifo. Usitoe, hawa ni wachawi. Kichwa cha somo: kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumtegemea. Mimi sijui unategemea majini, sijui unategemea mapepo, sijui unategemea mizimu, sijui unategemea mume, sijui unategemea mke, sijui unategemea mchungaji. Vyote hivi havikusaidii kumtegemea Mungu. Mimi Hebron namtegemea Mungu tu. Sitegemei mke, sitegemei wazazi, sikutegemei wewe, sitegemei taifa lolote. Ni Mungu tu. Hebu na wewe iwe hivyo. Si kwamba udharau watu. Watu utaendelea kuwaona kama kawaida, lakini wewe mtegemee Mungu. Amekuumba yeye, huje hapa duniani, umtegemee yeye. Shida ikatokea. Tasoma kitabu cha Nabii Yeremia 17 mstari wa 5 na wa 8. Neno hili linasomwa sana, tena ni kwa unafiki mbele za Mungu watu wengi. Mungu nakutegemea, kumbe una mamizimu. Mungu nakutegemea wewe kwa waganga huko. Mungu nakutegemea wakati ni mwongo mwenyewe nafsini mwako. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana anakuwa kama fukara nyikani, hataona atakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezayo mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Sio neno geni, lakini kwa nini Mungu anatukumbusha? Bwana Yesu asifiwe. Napenda mjue kwamba unaweza ukawa ni Mkristo, unasema unampenda Mungu, lakini pia una laana ya kutegemea vitu. Na maisha yako yanaweza kama mabaya, ukaanza kusema ni uchawi, kumbe wewe una laana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wewe unaita Mkristo umeokoka, au hata kama hujaokoka, maana Mungu anataka Mkristo kamili akamilike awe ameokoka. Maana Kristo aleta wokovu. Kristo hakuleta Ukristo tu bila wokovu. Umeelewa? Kwa hiyo Kristo bila wokovu bado ni shida. Mnanielewa watoto wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unasema unamtegemea Mungu. Kama kweli unamtegemea Mungu, kwa nini unabeba irizi? Si unaona una laana? Kama kweli unamtegemea Mungu, kwa nini unaomba vigogo vikusaidie visanamu? Si unaona una laana? Sijui mume amekufa, unasema kama amekufa siwezi kuishi. Uone una laana. Mke amekufa, mume unasema huyu siwezi kuishi tena. Uone una laana. Haleluya. Kimekuja kikorona hapa. Mimi nakwambia kama ulikuwa unamtegemea Mungu, itapita mbali na wewe. Wanadamu wamekuwa wanafiki. Korona imekuja ndio wanaanza maombi. Wanaanza nini? Mungu na yeye ana hizi ati anakuchora.
Anakupenda unayempenda siku zote, si unampenda wakati wa shida tu. Hata wewe rafiki anayekupenda wakati wa raha hafai. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa na shida ndio anakupenda, message nyingi nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta kitu chako. Na ndivyo hata wanadamu wengi baada ya korona kuja, Mungu akajua haya mengi ni manafiki, wachache tu ndio wananipenda. Lakini kwa hao wachache acha niponye dunia, asije akaharibu ikaharibiwa yote na ibilisi. Unapomtegemea Mungu, mimi nakwambia ahadi zake ni kweli. Hautakaa upungukiwe, hautakaa upukutike, hautakaa uwe mkia. Kila siku atakuona ni nyu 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 nyu. Bwana Yesu asifiwe. Unapomtegemea Mungu, sasa iko shida, ziko madhabahu ambazo hazina Mungu, zina miungu, na wewe pasipokujua au kujua unakaa pale tayari, na wewe utakuwa vile vile. Mchungaji wako kama yanategemea uchawi, na wewe laana itakuwa kwako. Haijalishi unatoa sadaka, haijalishi unaomba. Kwani Biblia inasema hivi, siku nitawaambia sikujui, sikujui, potea huko. Kazi ya kunabii ni kunyosha njia, kuonya Mungu anavyotaka. Ndio maana mimi nakwambia baba yangu ni Mungu wa mbinguni, utanishangaa nakwambia hivyo. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Kwani hampo ambao wazazi wenu wote wamewakataa, lakini Mungu yuko pale pale. Bwana wako hajakufukuza, peleka huko, lakini Mungu yuko. Mambo zenu vipi? We learn through mistakes sometimes, au sio? Tunajifunza kutokana na makosa pia nasaidia. Mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Mtegemee Mungu. Mimi nakwambia hata sasa unakata roho, mume wako hakusaidii kusindikiza hiyo roho. Hii ni plani tu ya kuishi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengi wanalaana kwa wachawi mpo, kwenye vibuyu mpo, kuzini makaburini mpo. Hivi hivi mtu jamani, hebu tuangalie laana ngapi hizi. Sasa hii dunia hutafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa waumini tu, hata makanisa. Kwa nini mimi sitakaji mchango hapa? Namtegemea Mungu, mimi sitaki laana. Kwa nini mimi naombea watu bure kama Mungu alivyosema? Sasa ukianza kuwachaji watu tena, na wewe mchungaji una laana tena mbaya, na utaiambukiza kanisa, inakuwa laana laana, shida shida shida, mpaka kanisa inaonekana soko. Eh? Unajua kitu kikiitwa kanisa kichunguze sana. Si neno kanisa tu kafikiri ndio Mungu anakaa. Hata shetani anakaa. Mtegemee Mungu. Mbona wachawi wanamtegemea sana shetani? Eh? Tena ni waaminifu, wakiambiwa lala chini lala chini usiku. Uongo? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Lakini hatulaumiani, tunafundisha. Unajua hii dunia imeharibika. Huyu analeta uongo, huyu analeta hivi, huyu analeta hivi. Watu pasipo kujua unaweza ukapokea uongo na wewe sasa ukapokea laana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijaona mtu aliyemtegemea Mungu akaibika. Soma Biblia. Yesu mpaka dakika ya mwisho anamtegemea Mungu. Wanasema limwili limekufa hilo, akaufufua. Eh? Tazama kina Enoko. Eh? Tazama kina Elia. Tazama kina Nuhu. Tazama kina Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Tazama kina Petro na wengine wengi tu. Eh? Sasa kuna shida, unaweza kuwa muombaji sana lakini umtegemei Mungu. Unategemea akili zako, hata pesa usiitegemee. Ikiondoka inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine anasema, "Ui, hii kazi hii ndo mume wangu ndo mke wangu." Hujaisikia? Ngoja siku upewe kibarua, kazi imekwisha. Sasa kama mtu anaweza akasema kazi ndo mume wake mke wake, wakati Biblia inasema mume na mke wasifanyaje? Wasiacha. Huna laana wewe. Unafananisha ndoa na kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watoto wa Mungu? Lakini Biblia inasema amebarikiwa yule amtegemeaye Mungu. Baraka zinatakiwa kushuka. Zitashukaje? We una hofu, uamini Mungu, hata ukija kanisani mawazo yako yako tu na sita sita. Utashangaa wenzako wanastawi, wenzako wanafanyaje? Wewe wadumaa kama matembele mazuri yale, si ndio? Mtegemee Mungu binti, mama, mzee, kijana, mtumishi, mtegemee Mungu, lakini awe Mungu wa kweli, usio unategemea miungu. Unajua hata kanisa limepotea dunia nzima, asilimia kubwa. Haiwezekani. Mungu ametupa ubatizo wake wa maji mengi, watu wanategemea kikombe, halafu unamuita Mungu. Mungu ashei na shetani. Mnanielewa? Mara kwenye kisima. Hapana. Nani wewe mwanadamu msaishe Mungu? Haijalishi hata jina la Yesu litatumiwa. Mimi nitawaambia ukweli tu, wakinuna wanune, Mungu ananipenda, anazidi kuning'arisha, na wewe utapita tu. Na faida nyingine ya kumtegemea Mungu ni kuambie, maadui wanaponyanyuka juu yako, anawamalizaje? Anawafinitoje? Anawafinitoje? Nikisema finito, si mnajua Kispania au Kiitaliano? Allora andiamo. Nilikuwa na wakana huko. Anawafinishi. Sasa kumtegemea Mungu shetani hapendi hiyo siri, mjue. Unapomtegemea Mungu, mimi nakwambia binti, mtegemee Mungu, kijana, mzee, mtumishi. Mimi nakwambia hamna silaha itakayonyanyuka juu yako. Mungu anaziangusha pasipo hata wewe kujua. Wewe unakuwa unapita hivi, hata saa nyingine hata uombi, anawamaliza tu. Wanafanyaje? Lakini watu kidogo, si mbaya kuomba ushauri kwa mtu, si ndio? Lakini pima pia na ushauri, si ndio? Tumwendee Tanga huyu, tumwendee Rukwa, tumwendee Madagaskar huyu. Mtakwenda, mtarudi, akauki ananona tu. Ama namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Ukimtegemea Mungu watasema huyu hafiki popote. Mimi Bwana nimeambiwa maneno mengi. Hebu niangalie, niko pale au naendaga mbele? Na wale wanaosemaga wako wapi? Si huko? Na bado watarudi kuwa huko huko huko, mbele kwa mbele. Sijaona aliyemtegemea Mungu mimi akaachwa nyuma. Lakini iwe ni Mungu, si miungu. Sasa ibada zimekuwa sio za kumtegemea Mungu tena, kutegemea pesa. Kutegemea nini? Kanisa linategemea nini? Linamtegemea wewe. Wangapi leo wamekuja na 10,000 10,000? Unasikia haleluya, wapumbuzi wakubwa hawa. Waache kutumia jina la Bwana Yesu. Mimi Hebron nimekuambia, kama umemaini ni nabii, sijui ni mchungaji, nifuate. Kama una jeuri ya kunyanyuka, utajinyea huko huko. Hala. Unasema mpende Mungu. Si unafiki namna hii. Tegemee Mungu mpaka kwenye macho yako, mpaka kwenye akili yako, mpaka kwenye afya yako. Mimi nakwambia, unaona tu unakwenda. Utakuwa mzee, lakini wanasema atashika fimbo. Unaonekana kama una miaka 42, kumbe una 90. Haleluya. Lakini wanategemea kufa. Wengine wanategemea wafu. Haifai. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa? Naposema mtegemee Mungu sio udharau watu. Angalia vya kufuata. Hii dunia hapo usalama wako ni kumtegemea Mwenyezi Mungu tu. Nitakwambia kwanza uokoke, fuata amri zake, mtoni ubatizwe kama yeye. Usije ukachukua hayo ambayo hawamtegemei Mungu, akili zao wakaona waongeze watu kama bata kwenye masinki. Hizo zote ni takataka, na siku ile utaambiwa toka hapa. Ni beta nikuambie. Bwana Yesu asifiwe. Mtegemee Mungu. Mimi nakwambia ni kibanda chako utaona wateja Mungu anawaleta tu. Wanaozunguka na irizi watazunguka mpaka watachanganyikiwa. Tena mimi nafurahi wachawi wanizunguke ili wapukutike faster faster. Mbona kwani unajua kuna watu wakimwona mganga wanaogopa mchawi. Wi, wi, uongo. Mtu huyu amtegemei Mungu wake. Anamtegemea Mungu kwa mdo.
Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza, si ndio? Tegemee Mungu. Zamani ulidanganywa hivyo vingi, sasa hivi kataa. Unataka kuchipuka, mtegemee Mungu. Unataka kubarikiwa, mtegemee Mungu. Mwanadamu anaweza akakupenda siku mbili akakuchenjia, lakini Mungu yuko pale pale. Unasikia? Mwanadamu hata kuchukie, usitikisike, we mshangilie Mungu. Tena wewe ukimtegemea Mungu, hata kama watakusema, watakulaani, watakufanya nini, oh, ndio unazidi kubarikiwa. Sijui ni mwanaume gani wataona ndio mwanaume bora. Sijui mwanamke gani wataona ndio hivyo. Sijui ni mtoto gani wataona ndio super. Alafu atabaki makanyagio. Si ndio? Iko siri ya kumtegemea Mungu. Kuomba kwako mtegemee Mungu. Fahamu ya tatizo ni God, ile muunganiko ya mtumishi anayemtegemea Mungu ndio shida iko kwa watu. Tasikia leo semina, semina, semina. Kesho mje na hela za umeme, huyu anamtegemea Mungu. Anategemea? Na Mungu ameshaachana naye, amemla. Ngojeni tutaenda kwenye jengo yetu muda si mrefu. Mimi namtegemea Mungu, sichangishi kwa kweli. Wala sitaomba mimi msaada, kwa sababu huyu Mungu wangu, Mungu aliumba mbingu na dunia, yeye si dhiki. Yeye si Tangazo, tangazo, Wa kiwango kwanza mnaandika shilingi ngapi hapa? Wa milioni mnakuja mbele. Waandike askofu kaja hapa mbele. Mavyerere yanaamka. Kula hela yako wewe, unaliwa asubuhi asubuhi. Hata mimi nilikuwa nasimama, haki ya mama nakwambia Mungu hajaipokea nga, nifanye ng'ang'a. Bora ningevaa jinsi tu. Mambo. Bwana Yesu asifiwe. Hii dunia imeharibika. Jina la Yesu linatumika sasa hata kutafutia ni pesa pesa. Watu hawampendi Yesu, wanapenda tonge. Wanapenda nini? Anasema watumishi wangu ni bora kuliko maua, si ndio? Anayemtegemea Mungu atastawi. Anayemtegemea miungu anakauka. Anafanyaje? Au aliyejiita na kondoo mnakuwa hivyo. Unajua nikwambie, kama unasali kwenye madhabahu ya kichawi lakini natumia jina la Yesu, jinsi unavyopiga uchawi, yani ndio wachawi wanakumaliza. Yesu akasema shetani anaweza akafitini ufalme wake. Kuna vitu lazima niwafunulie hamvijui. Kama ni uchawi sasa hivi jamani, ni wachungaji wanaongoza. Mimi nawaambia kuliko waganga. Ni simple kweli, sema tu nakwambia wakipimwa 100, wakipimwa mbele yako mbele za Mungu, Mungu akafungua dunia, utashangaa mbaki na wanne. Chawi tu. Hata waumini afadhali. Sema amen, piga makofi. Unashangaa sasa mchungaji yeye ni wa uchawi. Mungu ana mchungaji wa uchawi. Kwa nini katafuta uchawi? Si anategemea uchawi? Baba yake wa uchawi si shetani? Bwana Yesu asifiwe. Liko jambo na kwenda kuomba, kuombea wewe. Kama ulikuwa mtegemei Mungu, hebu anza kumtegemea Mungu. Umesikia? Mimi nakwambia hata wakae kikao cha dunia nzima kimwili, kama unamtegemea Mungu wanafanya kwa ni kwenye familia yako wanakikalia sijui waharibu, wanafanya kwa Mungu anampenda mtu amtegemeaye. Kwanza ni best friend wake. Alafu naye anashusha upendo wake juu yako. Mungu akipenda kitu chake kakiguse uone. Mseme, nasimama na Luka, nasimama na Yakobo. Ah, wewe eti bina haleluya. We mama pale Mungu asema hata 400,000, haleluya. Mwizi mkubwa huyo. Hii ni nyumba ya Mungu. Umekuja kumtafuta Mwenyezi Mungu, anajua dhiki zako na shida zako. Wewe ukitaka kumfanyia utatoka mwenyewe, utamtolea, si ndio? Sasa imekuwa Sadaka mpaka na mimba yako hiyo itolee sadaka. Na watoto watano, kila familia 20,000 20. 20 20 in the name of Jesus. Una aibu wewe, pepo kabisa wewe. Sema amen. Unajua Mungu hapendi waoga. Hapendi nini? Damu ya Yesu imeshamaliza. Ina maana mtoto kama ana 20,000 hafunguliwi. Kwa hiyo ni Mungu matumbo au ni nini? Ha? Au Mungu matonge? Bwana Yesu asifiwe. Nilipoanza, huyu jamaa amechanganyikiwa huyo. Nakwambia mpaka ndugu zangu baadhi walinichukia. Amen. Mimi namtegemea Mungu, wataisoma namba. Na naendelea kumtegemea Mungu. Nilishafanywa mpaka yani na sijui kwenye kanisa moja wakaitwa wachungaji, wanaitwa sijui mabishop manini, tunaenda mbele za Mungu kubomoa huyu kijana. Sina hata ngeu jamani, kagueni. Nikagueni eti sina adabu mimi nikiwaambia msitoe pesa. Nani ana adabu, mimi au wao? Nina adabu kwa Mungu, hawana adabu. Namtegemea Mungu. Wakasema tuone atafika wapi kako kenyewe. Niko na Mungu na sisi tuko na nani? Hamna hata korona imekulamba. Hivyo ushukuru. Mungu amekufanyia mangapi? Kila mtu siri yake. Nimekuambia njoo na kiasi gani? Na akitokea mtumishi tu, hata mtoto nimemzaa akasema hivi, mimi na yeye ubaba unaisha ise. Unafanyaje? Kwa sababu huyu ni pepo huyu. Sema ni nini? Kwa nini usikae kwa amani? Mungu ni amani. Unaenda kanisani kwa Mungu amani. Watu kabla ibada inabidi waanze kukimbia. Msiondoke, msiondoke, kuna safari ya mchungaji. Si sadaka imetolewa. Utarudi na vidole wewe, na Mungu atakwambia wewe ni mjinga, kwa nini ulikuwa na magamba? Miguu inauma. Unachunwa mpaka unachunika. Mambo takuombea, lakini unajua upumbavu ni mbaya jamani. Unajua unaweza kuwa ni mpumbavu hata una ng'ombe hapo. Badala ya kuipa pumba itoe lita 20 na ng'ombe anaweza kutoa lita 20, wewe utaipa majani itoe lita 2. Sasa utapata faida. Si nikisema hiyo ndio kazipe pumba. Nyingine hata ukizipa pumba hazitoi maziwa. Ikala kwako zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mbona kimya kimya? Kamepita kabarakoa. Usafi mnawe, si kichapita ndo mnaacha kunawa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Mtegemee Mungu, mimi nakwambia utafika. Sasa nikiwaambia, anawaambia nini yani? Sitaki upumbavu. Mungu aliyekuumba amenituma nikutetee. Ndio maana ameniita nabii. Nabii ni kumpresent Mungu pale. Sasa mwingine atakwambia ni nabii anamwakilisha Mungu, kumbe ni shetani. Hivi Mungu anaenda kuwakilisha walaki laki 20,000 20 mnao wangapi nyie? Jinga kabisa haya. Umewahi kuona jinga kubwa? Situkani, huu ndio ukweli. Lazima upate haki ya msingi wa maisha yako. Watu wamemkataa Mungu, wamegombana na Mungu kwa sababu mambo mabaya, kukwazana, kufanya nini? Kufanya nini? Napigiwa simu, hujatuma sadaka mwezi uliopita. Yeye nani kamwambia afuatilie mwezi uliopita unatoa ngapi wewe mambo yako? Imekuwa duka la sukari. Dukani ukikopa si ndio wanajua hivyo umetoa ngapi? Sadaka yako ni siri yako na Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Tegemee Mungu, mimi nakwambia utachanua katika dunia mpaka utashangaa. Rudisha moyo wako. Hata elimu yako usiitegemee. Wewe soma tu, mtegemee Mungu. Unapomtegemea Mungu, hiyo elimu ni ataichanushisha. Ni biashara yako, wewe mtegemee Mungu. Utaona Mungu akinyanyua ile biashara yako sana. Wokovu wako mtegemee Mungu. Utaona Mungu akinyanyua wokovu wako sana. Hata wewe sio na bilioni ngapi zisikutetemeshe. Ona kama una shilingi 200. Kuna mtu tu akishika hata milioni analala mpaka kesho kutwa. Utakuwa masikini wewe. Kidogo tu kana kuzingua.
Milioni tu inafanyaje? Sema inamzingua. Inafanyaje? Mimi na pesa mimi. Wenye pesa wasemi. Acha watu waseme una pesa, lakini iwe ni siri yako. Kwanza ukisema wakija kuvamiwa, wakija kuichukua jamaa kwamba tupe ile hela yetu wa hizi. Au sikiaje wanakuja pesa wanakuambia, si ulisema una pesa mwenyewe? Jamani vipi? Mbona ushamba umezidi? Sogelee Mungu hata kama kuna ushamba atakatoa. Atafanyaje? Ni mtoto wa mfalme, atakustawisha, atakuinua. Kwenye maombi yako unamtegemea Mungu, sadaka yako wakati unaenda kutoa umemtegemea Mungu, na madhabahu inamtegemea Mungu. Mimi nakwambia ni moto, ni moto, ni moto. Umeenda mahali kuna mtegemea Mungu, mimi nakwambia unafika uponyaji, haufunguliwi, utashangaa unafunguka pako. Hii ni nini? Ni Mungu huyo. Sasa Mungu anakupenda wewe. Fedha na dhahabu zote ni za. Sasa jiulize, shetani hana fedha, hana dhahabu, si ndio? Kazi yake ni nyang'anya, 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 nyang'anya. Na unatoa ukipuliziwa na kapepo. Hey, utoaji, utoaji si utoaji, wengine ni unyang'anyaji. Sadaka ya kwanza raundi, toa ndugu, toa. Ya kwanza tunarudi, tunakaa. Toa ndugu, toa ndugu. Tunatoa tena nyingine, haleluya. Ya vyombo, toa ndugu, toa. Mnarudi, Bwana Yesu asifiwe. Mmeondoka, sasa tunatoa redio. Toa ndugu, toa. Bwana atakugusa. Miungu inakufilisi mpaka unashangaa. Wale 100 mnaosikiza katika redio, kama redio mtumishi amepewa na Mungu, Mungu anajua atakayofanya, atagusa watu, ataiwezesha kwenda. Si kujianika ziki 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 ziki, haifai. Angalieni kipindi cha corona hiki. Oh, kanisa limeathiriwa sana. Mungu anaathiriwa, mmeathiriwa miungu, mshindwe mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ninawafundisha mnielewe vizuri. Tegemea Mungu. Lakini lazima uwe kuna mbegu ya kumtegemea Mungu. Mtu atakwambia, na dini ya mamangu na babangu. Kumbe si ya Mungu tena. Si ya nani? Hivi ukikuta na hiyo dini ya mama yako na baba yako wanaabudu nyoka, nao unaenda nayo? Jamani vipi? Kuna mavitu ya kurithi leo yakatae. Nataka umtegemee Mungu. Mungu utamwona, nakwambia kama ni ulinzi wake uone, baraka zake uzione, uponyaji wake uone, ushindi wake uone, uweza wake uone. Wewe unataka uweza wa Mungu ushuke wakati unategemea irizi, utaisoma namba. Bwana Yesu asifiwe. Utaisoma? Unaweza ukashangaa. Usishindane pia na mtu kama unamtegemea Mungu. Amua kuanzia leo. Wanaoshindana na wewe, mimi nakwambia watakuwa tu nyanga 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 nyanga. Ni majini atakuwa nyanga nyanga, ni mapepo ni silaha zitakuwa nyanga nyanga. Narudia, sema au mseme chapati. Chapati nzuri. Hebu mtegemeeni Mungu. Lakini hamna mtu ambaye asiyependa kumtegemea Mungu, au sio jamaa? Tatizo ni njia ya kweli ya kukutana kumtegemea Mungu. Usipojua utakutana na miungu. Wale mabali na kina Elia wote walikuwa wanasema jina la Mungu. Elia alijua anamtegemea Mungu. Na hata leo wako watumishi wenye Mungu na wako waumini wenye Mungu wa kweli. Lakini wenye miungu ni we. Usije ukashangaa siku unafika mwenzako anaambiwa pigwa mtama na malaika kule. Wako malaika wa kiburi. Usifikiri eti siku ile Yesu ndo atakuuliza mbele yako. Yesu ni mkubwa wewe. Oh, usisikie. Wala hata utasogea naye hivi. Utakuwa ukipokelewa na kina Elia na kina Musa. Ye ni king bwana. Achana na hawa king wa hapa duniani. Tena ni wa Mungu amewaumba. Sasa ye yukoje zaidi? Si bora favor zaidi? Hawa wafalme wote wanakufa. Wanafanyaje?
Sijui mnanielewa? Usimtegemee hata mfalme, mtegemee Mungu. Laana isikupate. Usimtegemee hata bosi. Huyo bosi yeye ni Mungu kwani? Kama ni kazi piga, chukua haki yako, mtegemee Mungu. Mungu ndo kakupeleka pale. Sawa sawa? Mnaelewa jamani? Eh? Sasa mioyo mingi haimtegemei Mungu, ndio maana inaisoma namba. Ni mikosi, shida. Makanisa mengi hamtegemei Mungu na mengine hajaita Mungu miungu. Inakuwa ni vilio tu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa wangekuwa wameshaolewa, wameoa, lakini wanamtegemea mchumba. Wanafanyaje? Jamani, vipi? Mnamtegemea nani? Si mbaya akikusaidia, maana niwaambie, lazima watu wanapopendana jamani, usiwe kabairi. Mimi nakwambia hata mama zetu kabla hawajaingia ndani, ule anakutana, kuna siku hata anapewa kasoda. Mimi tu nipewe mwanamke. Kwani una hela wewe? Cha ushamba wewe. Hizo ni tabia za kuchunana hizo. Za nini? Hivi mnakaukaga nini? Najua bwana, mimi naona somo rahisi lakini mnajifanya wa amjui, kumbe maticha. Mtegemee Mungu kwenye ndoa yako. Mimi naona nakwambia ndoa yako utaanza kuona vitu vinabadilika, vinabadilika. Kuna maendeleo Mungu anataka kuweka. Adui wa ndoa ile, kwa sababu ni kusudi la Mungu, Mungu yani anawakausha. Wanafanyaje? Alafu tabia ya Mungu ikoje nikwambie? Yule anayekuchezea kabisa, Mungu anakunawirisha, anakuinua. Alafu Mungu anafanyaga njia, iko siku mnakutana naye tu mbele, anabaki kuangalia chini, piu! Anajifanya anapiga chafi au alo alo alo. Kumbe anasikia kudedi. Bwana Yesu asifiwe. Anafanyaje? Njoo Dosi. Umeshawahi kutana na mtu ambaye anakuchukia alafu anashangaa unaendeleaje? Ehe, uliona anafanyaje?
Yaani alikosa cha kusema kwanza, akabaki kama anashangaa ile ya kuduaa, ni mdomo wazi.
Si hata wewe imeshatokea? Bado sio wazi, watakenua. Ni wewe kweli? Wanasema ni wewe kweli. Hujaambiwa ni wewe kweli. Huyu mtu anakuambia ni wewe kweli, alifikiria nini? Alitaka nini kwako? Ni wewe umefika chuoni. Ni wewe una watoto 7. Mwambie bado 9. Sasa wewe kazae 9 alafu hujui namna ya kuwalisha, utapata dhambi. Maana kuna watu wengine ni kuzaa tu hawajui kwamba mtoto anataka maziwa. Haleluya. Rafiki zangu, mnanielewa? Kama kuku ana akili, vifaranga kizaa na viangalia, anafanyaje? Sasa wewe ni kuku, wewe si mwanadamu, si una hii zaidi? Ha? Hebu mtegemeeni Mungu. Kwenye kazi zako mtegemee Mungu. Mimi nakwambia nimemtegemea Mungu, nimemuona Mungu. Kwa nini na wewe nisikwambie nikufundishe ukamuone mambo makubwa? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Ukimtegemea Mungu, mimi nakwambia atakupitisha mahali ambapo utashangaa. Utafanyaje? Shida iliyoko watu wana tamaa, wana nini? Tamaa tena ya kukuumiza. Eh? Wewe unafikiri unaenda makaburini mairi, si tamaa? Unakuwa na roho mbaya na kuweka kwenye chupa. Wewe unamweka mtu wa Mungu kwenye chupa. Sasa Mungu atakuweka wapi? Si kwenye moto? Mwache. Vipi jamani? Mioyo irudi kumtegemea Mungu. Acha hata kutegemea watoto. Ukimtegemea Mungu, mimi nakwambia watoto wataguswa na Mungu, watakusaidia mpaka utashangaa.
Lakini ukishaanza kumtegemea mtoto, sasa amepata ajali, umepata ajali, huyu nitakula nini tumbo tena, usikiagi? Unalaana wewe. Tunasema wazi jamani, tutubu liishi, au sio? Yaani mtoto ndo nimemtegemea tu, nimemzaa, oh, nimemsomesha akasaidie familia. Wewe ndio asaidii ng'o, ndiye akupi hata buku. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtegemee Mungu. Nyie wenyewe mnaharibu. Mnafanyaje? Mnafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Angalia watu wengi waliodharaulika ndio wanakuwaga watu. Yaani wanakuwa na vitu vya maana. Angalia Daudi, katoto kadogo hapa, yuko wapi? Yuko wapi? Angalieni Yesu, yuko wapi? Leo kwa jina lake tu unapona. Ni mtume gani, nabii gani jina lake linaponya? Nina hakuna. Mpaka jua linapiga saluti kwa Bwana Yesu. Malaika wanapiga saluti kwa Bwana Yesu. Kilichodharauliwa kimezaliwa kwenye kinyesi cha ng'ombe, lakini alimtegemea Mungu. Na wewe uliumbwa umtegemee Mungu. Ulipokuja duniani ukakutana na masaibu ya hapa duniani, ukahama. Ukategemea vikombe, Ukategemea matambiko, mbuzi za kuchinja, kuchanjwa na kuvalishwa ngozi, Ndio vitakusaidia hivyo. Sasa umekuwa mbuzi wewe. Mwili wako ukavalishwa ngozi labda ya chui. Wewe ni chui wewe, unaishi unapanda kwenye mti wewe. Kuna mambo mengine ni si uchawi, ni mapigo ya Mungu. Umesikia? Tegemee Mungu. Mimi nakwambia hata pesa zako mchawi akigusa zinamaliza. Hiyo mnapenda. Amen. Nyingine hamsemi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku hizi msiseme tu Wachaga wanapenda hela. Wote mnazipenda. Jamani, uongo? Lakini sasa usipende pesa kwa kwenda kutoa tu kafara. Mimi nakwambia wewe mtegemee Mungu. Ukienda kwenye kafara anaondoka yeye, wewe unadunda tu. Ama sivyo jamani? Mtegemee Mungu. Ziko faida. Na madhabahu inayomtegemea Mungu ukienda, mimi nakwambia vilivyoshindikana utaona huyu Mungu asiyeshindwa akifanya. Kwa sababu anakupenda. Anakupenda, anakuhitaji. Usijione haufai, unafaa. Usione au akuhitaji, anakuhitaji. Vingine ni wewe tu. Ni nini? Kuna mtu akimwona wifi yake, huyu nisipomsikiliza atamwambia bwana wangu aniache. Mtegemee Mungu, acha ujinga wewe. Heshimu mtu. Mama mkwe nisipoongea na huyu atamwambia mtoto wake nimwache. Wewe uliolewa na mama mkwe? Hayapo. Mpe mtu heshima yake, nenda na mambo yako. Yeye alikaa kimpango chake na wewe kimpango. Biblia inasema utasepa utaenda, si ndio? Sasa hiyo ni oda ya Mungu. Tegemea nani? Na watu wanatumia akili kutafuta wachumba. Matokeo yake wanaishia kuchunwa. Uongo. Nakauka nini? Mungu kumbuka nilimpa kitenge. Alikuomba, si ulipeleka mwenyewe? Mimi nasikia kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu, kumbuka nilimtumia vocha. Si ulimpa mwenyewe? Mama yako hata akikuomba 200 umpi. Fungu la 10 hata umtolee Mungu. Kuna watu wangekuwa na wachumba lakini hawaji kwa sababu ameshamweka mchumba kwenye Mungu kule, wakati Mungu ndiye anakutengenezea njia hizo. Mnanielewa jamani? Hebu kaa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Hiki jamani, niruhusu nizungumze tu, si cha maombi. Unajua vingine ni maombi, vingine si. Watoto wa kike wengi mnaharibu uchumba wenu kujipeleka kwa mwanaume. Ni mchumba anakupenda, Wewe ndio unaanza kusema nioe, nioe, nioe. Una adabu. Hata mimi ukiniambia na kusema wewe ni poza nini wewe? Na kumbe uko gudi. Haleluya. Tulia, mtegemee Mungu, atakuja, atakuja tu, atajigonga. Mtegemee Mungu, nakwambia Mungu atamshika Tanganyika jeki, atakuja tu mwenyewe. Hasikii, haoni, si ndio? Wacheni vitu jamani. Na hicho nikaombe tena jamani. Ndio maana unakuwa na wachumba 20 mpaka unaolewa. Wanakunywa chai huyu kesho, huyu huyu. Hata uchumba kutoka kumtegemea Mungu. Ndio maana unakuwa yani majaribio mingi. Imekuwa laboratory. Hata nchi nyingine wanasema corona uzuri unapimwa Tanzania, dereva anaenda mpaka Kenya anarudi. Sasa wewe kana Mungu kwanza, uchumba wako utesti na Mungu, au sio? Wewe ni hapa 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 hapa. Hapana. Jamani vipi? Ukimtegemea Mungu, mimi nakwambia kila mtu angekuwa anamtegemea Mungu, angekuwa anakutana na huyo huyo. Lakini sasa kwa sababu hawamtegemei Mungu, wanakutana wameharibika, used full. Sema Mungu tu anasaidia neema yake. Wachache kweli ambao sio wanakutana salama. Lakini kizazi kimeharibika. Nani wa kuambia ukweli? Mzazi mwenyewe anakuona umekuja na kijana wako nyumbani, boyfriend, eti boyfriend anasema karibu. Chinga kabisa huyu, sinzi huyu. Zamani unatandikwa kibao, uongo. Hebu naomba mkono wako. Ukisikia mambo sijui ya boyfriend, boyfriend ina maana ni ndoa ya kimalaya. Ni ndoa ya nini? Sisi tunajua mchumba. Tunajua nini? Unakuta wanaanza kushikana mikono hii. Yo. Mtoto mna miaka 12 nyie. Umalaya huo. Na wazazi kabisa, anajua kabisa huyu boyfriend wake, girlfriend wake. Wewe mzazi utaulizwa na Mungu, wewe ulichangia mtoto huyu kuharibika. Tandika, usimnyime mtoto kifiko, Biblia inasema. Ngoa, peleka kwa kae, mrudie Mungu, acha mambo ya ajabu ajabu. Mtoto ana miaka 12 amekuwa baba kama miaka 40. Ni wanafunzi wa chuo. Mpaka wazazi wengine wanasema jamani warudi tu vioni sasa hivi corona ishe. Kero tupu umalaya. Baadhi yani ni haifai. Yaani wazazi, mtoto mleavyo ndivyo. Sasa na mavioni mnapokwenda hiyo kitu, oh, mtegemee Mungu atakulinda. Haleluya. Asante Bwana. Endelea kunyoosha mikono yako juu. Kienda kuomba toba, kuna laana ambayo inafanya watu wasiweze barikiwa na Mungu kwa kutegemea vitu. Unamuondoa Mungu kabisa, yani pale kwenye kufanya jambo. Na yako mambo Mungu anatakiwa yafanye, lakini wewe ndio sababu, wewe ndio sababu. Wewe ndio sababu. Mungu yeye ana kila kitu. Meza ya mfalme. Wewe ndio unashindwa kuokota tonge bana. Unashindwa kuokota kwa sababu tayari umeshafikiria vitu vingine ndio msaada wako. Kwa hiyo hata malaika wanakuzuia. Na shetani anasema huyu anategemea kitu fulani. Sema Bwana Yesu, Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kutokujua. Bwana Yesu, naomba unisamehe pale ambapo sikumtegemea Mungu, nilitegemea akili zangu. Nimepata madhara mengi ninayoyajua na nisiyoyajua. Nakushukuru kwa somo hili. Kuanzia sasa ninaomba nguvu ya kutegemea wewe. Zile nguvu za majini na mapepo na miungu sizitaki tena. Za mababu na mabibi sizitaki tena. Zimenifanya nikanyauka. Wewe wanijua, wewe wanaelewa. Uniguse Bwana, uniguse, uniguse, ukatende katika jina la Yesu. Fungua masikio yangu, hata nimekuwa sikuelewi kwa sababu nitegemea vitu vingine, nikaona pasipo hivyo ni mwisho nimefika, kumbe nimejilaani. E Mungu, ninaomba toba na rehema kuanzia sasa na kutegemea wewe, na neema yako ikazidi kuwa juu yangu, ili Mungu nikaone mema mazuri na kustawi na kuchipua kuanzia sasa na hata milele. Hata nilipoachwa, hata nilipokosa kazi, hata nilipokataliwa, ninakutegemea wewe. Ninajua kwamba hakuna aliyekutegemea wewe kaibika, lakini mimi ninaona aibu nyingi, naona kuaibika kwingi, naona kuporomoka, tazama shida nyingi. Ninakutegemea wewe kuanzia sasa na hata milele. Najua napokutegemea wewe, hata ile siku ya mwisho Bwana utanichukua. Ninapoanza kutegemea akili yangu, nimepata magonjwa, nimepata stroke, pressure na mengine mengi, hata nikakutenda dhambi. Bwana, nakutegemea wewe, utanilinda kimwili, kiroho pia, kuanzia sasa na hata milele. Amen. Hebu tulia. Siku za kujifungua za kwako zisikie sauti ya Mungu. Saidia hapa. Mtoto uishi hata ukizaliwa. Kwa sauti ya Mungu ataishi na siku zake anazifungua kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Namfunika mtoto huyu. Asante Mwokozi. Ukichaa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Unaweza kuwa umevaa mkanda kipepo kwenye mwili, lakini umefungwa nyoka, ninaikata. Asante Bwana. Ondoka kwa jina la Yesu. Mzigo uliokaa kwenye tumbo la mama huyu, ondoka, ondoka, ondoka. Zile nguvu ambazo ni upako wa kumuua, na mimi nabii ninaziua sasa. Ninaziua, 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 nikifungua miguu, kifungua miguu yake, fungua kwake. Mfuko aliokuvalisha kiroho, mfuko aliokuvalisha kiroho ninauondoa. Sulfate, huyu si maiti. Toka kwenye mfuka, toka kwenye jeneza. Na kushukuru Mungu kwa kumlinda hata na corona ambao walikuwa wanasubiri kwamba ingemfuata imuue, anaishi sasa. Sasa unakwenda kuoa, utakwenda kuwa na mali zako. Wewe uliyemfanyisha kazi ukamfunga ukapata vitu, ile nguvu naiua. Hebu tulia. Unajua hawa jamaa wanakuwekea nguvu fulani, alafu wao ndio wanafanikiwa. Sasa tunawamaliza ama namna gani? Nguvu za kuweka vifungo zote ziondoke, zote zimrudie huyo aliyeweka.
Wakome kwa jina la Yesu, walioharibu sura, nuksi, mikosi, upako wa Mungu kuweke huru, kuweke huru. Napasua ardhi ikuachilie, nyanyuka ukafanikiwe. Upako wa Mungu kuweke huru, ukichaa potea. Yeah. Utajenga ghorofa, usijiangalie ulivyo. Mkono wako huu wa kujenga ghorofa na urudisha na irejesha. Usio utajenga wewe, noti zitakuja, mali zitakuja, ramani uione nzuri, na iko siku nitakanyaga hiyo ghorofa yako, nitafikaga kwako. Mimi sijui lini, lakini hata kama miaka 15 itatimia. Jina la Yesu. Vunja uchawi ninauteketeza, wa kuku, uchawi wa kila namna, uchawi wa na kutoa kwenye chupa. Asante Bwana Yesu. Hayatakupata mabaya, haitokea upate mimba kabla ya wakati, miaka mingi ijayo, na familia yako yatatimia mpaka upate master yako katika jina la Yesu. Nguvu ambazo zinakufuatilia zikuachilie zote, ziondoke haraka.